Ndio ni wajibu itakuwa sawa sawa, kwa sababu nitakuwa natumia bomu kuua mbu, jambo sio sawa sawa.
Na mchezo kijumla vipi unaweza ukautazama kwa namna ambavyo umepigwa kileo katika uwanja Mkapa?
Ya, walikuwa mchezo mzuri sana, walijiandaa kuja wasifungwe. Yaani wao hii mechi walikuwa wanashika kamba, kama kwenye ngumi nasema unashika kamba muda wote kwamba wanataka wapate sare, na walijitahidi kupush, kutusukuma, kutusukuma, lakini mimi nishukuru sana mashindano ya Korani yaliyofanyika hapa leo, ndio amewazuia wasije kuroga, kwa sababu Zanzibar waliingia wakaroga na kila mtu aliona ile clip wakiwa wanaenda kutoa sijui vitu gani mle uwanjani. Sasa leo tangu asubuhi nasoma Korani hapa. Kwa hiyo wamekuja na uchawi wao, kwanza wamekwama kwa sababu kila wakija kuna watu wameshindwa. Alafu Korani neno la Mungu, huwezi kuweka uchawi wako bila neno la Mungu. Kwa hiyo kilichowakuta hapa ni siku mbaya kwa wao, kwa sababu mpira umechezwa siku ya Korani, labda wangeomba ifanyike tarehe 26, labda ingekuwa neema kwao, lakini kwa leo ilikuwa lazima tuwafungwe.
Na sasa nini unawaambia mashabiki wa Azam mara baada ya kupunguza gepu na Yanga sasa ikiwa ni tofauti ya alama 3 tu, wakati wote pengine mnaweza mkamkuta?
Sisi wakati wote huwa tunatazama wa juu kabisa. Yaani huyu Yanga sasa tumwangalie. Sisi tunaangalia yako mbele kabisa kule kwenye kelele, kwa sababu sisi tunataka tukakae kule. Kwa hiyo hii ni safari tu ya kwenda huko, na tulikuwa pamoja tangu mwanzo wa msimu. Tulipitia kipindi kibaya pamoja, timu yetu inarudi kidogo kidogo, bado haijafikia fomu ambayo sisi tunaijua Azam yetu, lakini kidogo kidogo itakuwa inarudi na inshallah tunaweza tukafika huko, kwa sababu kuna mechi 6 sasa zimebaki. Inawezekana tukapata moto zaidi katika mechi zinazokuja.
Na asante sana Thabit.
Tempo kidogo nzuri, lakini kwa Azam of course wana kipindi kidogo kizuri hivi karibuni. Hata mchezo wa mwisho ambao walisawazisha kule Dodoma dhidi ya Dodoma Jiji walionyesha kwamba wapo katika fomu nzuri, na leo umeona tofauti ya class ilivyoamua mechi. Prince Dube katika nyakati ngumu zaidi ameonyesha klasi yake, ni mchezaji wa daraja la juu. Kwa mshoka mwingine, kwa namna ambavyo Ninja alikuwa tough dhidi yake, pengine angekuwa mnyonge au angeanza kukimbia katika maeneo, lakini Dube ameprove kwamba yuko na klasi ya juu, ameamua mechi katika mazingira magumu na ndivyo mchezaji mkubwa anatakiwa kufanya. Kwa nafikiri somo pekee ambalo mashabiki na viongozi wa Yanga ambao watakuwa wamejifunza kwenye mchezo huu ni kutafuta kuongeza class kwenye timu yao, kuongeza wachezaji ambao individual wana vitu vya kuweza kuisaidia timu kuondoka na alama tatu muda ambako ufundi utakuwa umekwama kwa maana ya mipango ya mwalimu.
Ndio kwanza tuzungumzie sasa kwenye safari ya ubingwa Young Africans, kwa maana imeishia hapa ama inakuwaje?
Kimahesabu bado, kimahesabu kwa sababu football ni mchezo wa namba, it's hard kusema kwamba mbio za ubingwa zimemalizika. Lakini tukija kwenye uhalisia lazima uangalie Yanga na watu ambao wanakimbizana nao kwenye mbio za ubingwa. Utakuwa mtu wa ajabu kama utajaribu kutoitambua effort ambayo Simba wako nayo. Simba wako na effort ndani na nje ya kiwanja kwa maana ya uongozi wao, lakini pia kwenye pitch wachezaji wanaonyesha kwamba kuna kitu wanakitafuta, wanajaribu kupambana kwa pamoja, wako team well organized na wanafanya vizuri. Kwa hiyo ubingwa bado uko wazi, lakini kwenye uhalisia unaanza kuona at least Simba ameanza kujisogeza kwenye nchi ya ahadi. Shukrani.
It is your first time to score for a giant team in Tanzania. We say Dar es Salaam Young Africans and Simba. You didn't score, but today you scored your first goal with the giant team. How do you feel?
I think for me, it's a great feeling. But for me, I think it's not all about me. It's all about my teammates. We did it together. So for me, I dedicate this goal to my teammates and everyone around Azam.
Today's goal takes you to lead the table of the top scorers of VPL. How do you feel again?
I think for me, it's a great feeling. But for me, I'm more focusing on helping the team to win more games. But each and every striker will wish to win a golden boot. So for me, I will push myself. If I don't make it, at least I would have set my standard high.
Having a second chance, a second time in VPL takes you to cooperate in the CAF Champions League. Are you prepared for this?
I think everyone around Azam, especially even me, were wishing to participate in CAF. I think that is a big stage. All players will wish to play that. So I think we'll fight to get a spot for playing CAF.
The good performance makes people to say that Prince Dube will not be in Azam next time, next year. They want to see you in Simba or Yanga. How can you say for this?
I think all I can say is that for now, me, I'm a Azam player. I can't talk about another team. My heart now is Azam. I'm more focused on playing for Azam.
You are a new player in Tanzanian Premier League. This is the first season for you. How do you see Tanzanian Premier League, PPL?
I think for me, it's one of the best leagues in Africa. It's a competitive league, and I think I'm grateful to have come here to play my football. This league, I think it's way too up.
So what can you say for Azam fans, for Dube fans also?
I think all I can say is that thank you for supporting me, since day one, since I came here, they've been with me. Even when I'm not scoring, they always support me. So I just want to say thank you. For me, I just wish to continue doing my best for everyone around Azam.
Swali la kizushi kwa Prince Dube, I just want to ask you, who is the man of the match today?
I think for me, the man of the match, there were two men, but I think the defense, Agrey, Dani, I think defensive midfielder, Bryson Muda, and even that center back for Yanga, I think he played a good game.
When I look at the table of top scorers, I see you and Meddie Kagere. What can you tell Kagere?
I think Kagera is pushing me high. He's always pushing me high. He's a good player, but I think for me, all I just want to do is to continue doing my best for the team.
Thank you.
Asante.
Geuza na geuza na zake hapa.
Mambo vipi?
Bana fresh rafiki.
Kuna matarajio ya wananchi kutokana na mechi ambazo zilikuwa zimepita, labda tulitarajia leo mkaibuka na shangwe kwa mara nyingine, lakini kwa bahati mbaya goli la dakika za jioni. Nyinyi kama mashabiki wa Yanga, hii mnaipokeaje?
Binafsi kwanza napenda kumshukuru Mungu, mechi imeisha fresh, lakini mechi imeisha fresh, mimi si walaumu wachezaji kusema na kweli. Wachezaji wamepambana sana. Haikuwa bahati yetu sisi, kama sisi tulivyowafunga kwao, then leo wametufunga sisi, lakini siwezi kuwalaumu wachezaji. Wachezaji wamepambana. Nafikiri kila mwana Yanga ameona mpira sometimes una bahati, na mpira sometimes kama una bahati huwezi kushinda. Kwa hiyo sisi hatukuwa na bahati leo, kuna baadhi ya chance kama mbili tumepata sana dead ball nyingi, lakini haikuwa bahati yetu. Kwa hiyo mimi siwalaumu wachezaji hata mmoja, yani simlaumu mchezaji yoyote wala silaumu technical bench lolote. Then tumepoteza mechi. Tuna mechi zingine zinazokuja, tuna mechi na nafikiri ni mechi na FA tunaenda kucheza na Prison. Kwa hiyo mimi leo simlaumu mchezaji yoyote na hakuna mtu yoyote alioharibu kwa mimi binafsi. Sawa.
Ulizungumza kwamba kwa upande wako wewe kama shabiki wa Yanga umejitoa kwenye mbio za ubingwa, na sasa hivi nafasi inayogombaniwa ni ya tatu, au Azam wanafuatia nafasi ya Yanga kwenye msimamo mpaka.
Unajua iko hivi, kila mtu ni shabiki wote, sisi ni mashabiki wa Yanga, sio? Lakini kila mmoja anakuwa na approach zake katika moyo wake, sawa? Kwa mfano kila mtu anakuja hapo uwanjani na pesa zake na kila kitu chake, si ndio? Kwa hiyo kila mtu anafikiria katika nafsi yake. Wasema kila mtu nafsi anaiangalia, kama unaangalia kama una akili, tumepewa akili sisi. Sisi sio vijana, sio wanyama, tuna akili unafikiria, si ndio? Kwa hiyo ukitaka kutumia akili zaidi, ukitumia akili vizuri, unajua kabisa kwamba hapa mbele kuna nini. Kwa hiyo ukitumia akili za kushikia unaweza kaumia, sawa? Tukitumia sana na nini ndo tunawatia pressure wachezaji, sawa? Ila leo limekwisha. Kwa mimi binafsi, mimi nimeshamwachia Mungu, inshallah tukichukua sawa, tusipochukua sawa, lakini siwalaumu wachezaji then mpaka msimu utakapoisha. Lakini kwa mimi kwa sasa hivi nishamaliza kila kitu. Yani fair, yani wachezaji wamepambana walivyo, jinsi tumekosa matokeo, haina mbaya.
Wewe unataka kutuambia endapo Yanga atapoteza mechi zijazo, wewe kwako sawa?
Yani sio kama kwangu sawa, mimi naumia. Si nimetoa hela hapa jamani, au nimetoa nini makopo hapa? Si nimetoa hela nimeingia uwanjani, si ndio? Tunaumia, sasa utafanyaje? Ndio matokeo yashatokea. Hauyabadilishi. Wachezaji wamepambana, unaona Ninja analia, Shikalo analia, watu wanapambana kuipambania timu, lakini mpira sometimes una bahati jamani. Si ndio? Bahati kama ipo kwako, tuliwafunga nyumbani kwao, leo wametufunga kwetu. Mimi binafsi kwa leo imeisha.
Okay, shukrani.
Mechi ya kwanza kocha mgeni anakaa pale kwenye pitch kwa maana ya technical bench, na mechi ya kwanza hii mnafungwa mbele ya Azam. Anapata.
Ngoja tumchukue.